Maarufu Rais wa Molo ambayo inafanyika katika eneo la Molo ikihudhuriwa na viongozi mbalimbali. Vile vile kabla ya kurudi studioni ni kwamba wamekuwa wakimpigia aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ili kuweza kutoa rambirambi zake katika eneo hilo. Ikumbuke kwamba marehemu alikuwa ni mkosoaji mkubwa wa serikali na ndivyo hivyo ilivyo. Sasa hivi nataka kuangazia masuala mengine kabla ya kuingia kwenye mjadala hapa ambapo wageni wetu wapo studioni tayari. Na wakazi wa eneo la Bisil wanaishi kwa hofu kutokana na hali mbovu ya usalama unaodaiwa kutokana na ukosefu wa taa za usalama almaarufu mulika mwizi. Kutokana na haya, wakazi wengi wanafunga biashara zao mapema wakihofiwa kuvamiwa na kuporwa kutokana na giza. Kwa mujibu wa wakazi hawa, visa vya hivi majuzi vimekuwa vya uvamizi wa kuvunjwa kwa nyumba. Kwa sasa wanaelekeza vidole vya lawama kwa serikali ya kaunti kwa ambayo inasemekana kulegea kulipa bili ya stima, hivyo basi kufanya taa zilizopo kukosa kumilika mwizi ama kutoa mwangaza. Aidha, wameirai serikali kukumbatia taa zinazotumia miale ya jua ili kuepusha gharama kubwa ya stima.
Kutokuwa na hizo mataa ambayo iliwekwa kwa muda mrefu na serikali na hazifanyi kazi, zinachangia wizi, ambapo vijana wamekuwa wengi ambayo hawana kazi. Sasa imechangia kutokuwa ama kuvamia watu usiku mahali kuna gizagiza.
Sisi wamama tuko na shida nyingi kwa maana ya giza. Saa zingine tumechelewa tukiwa hapa Ijumaa sokoni, masimu zinaenda, na kwa hakika tukipita hata ile njia pale Ngusero kulikuwa na taa ile kubwa, siku hizi hamna taa. Pia maduka yetu haya yako front, kila wakati huwa inavunjwa. So tukipata security ya taa na security ile ya kawaida tutaweza kushukuru.
Juzi kuna msichana ambaye ametoka kwa biashara akielekea kwa nyumba yake na akapatana na mtu mmoja akaweza kumpiga kwa rungu na.